Yes, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo ni poa sana. Bwana, taarifa iliyotufikia hivi karibuni ama this time now bwana, ni kuhusiana na Harmonize kuweza kukutana na Rayvanny. Umeona, wamekutana maeneo fulani hivi wakiwa kila mmoja katika shughuli zake za masuala yake ya kimuziki, wakawa wameweza kukutana. Ikumbuke kwamba Rayvanny na Harmonize walikuwa na bifu la muda kiasi fulani hivi kuhusiana na masuala ya nani mkali, nani anaimba, nani anaingiza hela nyingi kwenye shows, vitu kama hivyo. So walikuwa na ugomvi, ukiachia pia mbali na hivyo, walikuwa na ugomvi wao wa muda mrefu especially kuhusiana na masuala ya mahusiano, kwa sababu Harmonize inasemekana wakati yuko na Kajala pia alikuwa anamtaka Paula, yes, na alafu Rayvanny akawa amebahatika kuweza kumnyakua Paula na kuanzisha naye mahusiano, so ile ikawa imeleta ugomvi fulani baina ya watu hao. So lakini inasemekana ni hivyo kwa sababu ya mahusiano pia ya kimapenzi yalianzishwa hapo, yalileta ugomvi baina ya hawa watu wawili. So this time kwamba jamaa bwana wameweza kukutana na kuweza kuzungumzia tofauti zao. So taarifa kamili ni kwamba wamepatana na wameelewana. So kuanzia sasa manake watakuwa wana uwezo wa kufanya kazi pamoja baada ya kupatana na kuelewana kati ya Harmonize na Rayvanny. Hii ni habari njema especially kwenye masuala ya sanaa za kibongo kwa wasanii kupatana ni issue nzuri sana kuweza kufanya kazi kwa pamoja. So big up sana kwa Harmonize, big up sana kwa Rayvanny na mashabiki wote wa Harmonize na Rayvanny. Yes, kwa sababu tunataka mziki ufike mbali, kwa hiyo kuweza kupatana kwao ni ishara nzuri, yes, ya mziki kuendelea kusonga mbele. Hii ni habari iliyopatikana sio muda kuanzia sasa kwamba baada ya Harmonize na Rayvanny kupatana. Yeah.